Yaani tunaweza tukawa tunatembea barabarani humu, amani hatuna kwa kweli, wa mama tunabakwa ovyo ovyo.
Na sisi kama wazazi tunaumia, tuna watoto. Watoto wa kike wanazidi kuharibika siku hadi siku. Akienda fundi bomba ni halali kwa watoto wetu, akienda fundi mashine ni halali kwa watoto wetu. Mkuu wa mkoa, kama wewe ni mwanao akawa anatendewa matendo kama haya, inaleta picha gani? Baadaye tutakuwa hatuna taifa la baadaye.
Hata mimi na wanangu, na napata muda nazungumza na wanangu, nawaeleza jinsi dunia ilivyo. Sasa wewe hampati muda kuongea na watoto wenu, wala hamna time nao kabisa. Na ndio maana inafikia hatua watoto wanaingia kwenye nini, mambo mengine yavyo, kija kustuka mtoto ana mimba. Kama shuleni mwalimu ndio anagawa watoto wenu kwa lazima, lakini kama wanatongozwa wanakubali wote, kila mtu ajitazame nafsi yake. Na pale shida sio hiyo tu anayosema huyu pale Mheshimiwa DC, kuna shida kubwa kubwa sana ya wanafunzi. Anachosema huyu ni sahihi kwamba watoto wengi wanashika nini, wanapewa pale mimba. Wazazi nao wamefika sehemu wanaona watoto wao kupewa mimba ni kitu cha kawaida, wala hata wastuki. Na katika hapa kuna familia moja watoto hao, Mheshimiwa DC, hilo shughulika nalo mwenyewe. Kalali njoo. Yaani huyu kwenye familia yake pale kwao watoto hao wamepewa mimba. Vinafanyika ndani ya familia, vinafanyika na waume zao, vinafanyika na wajomba zao mle ndani. Na ndugu zangu, hiyo sio tabia nzuri. Mnaleta athari kubwa kwa watoto. Tusitumie hali za watu wetu kuharibu future ya watoto wetu. Ni kitu ambacho hakikubaliki. Mwakilishi wa RPC upo. Ishu ile waliosema ya ubakaji ifuatilie. Mheshimiwa DC na halmashauri yako. Tunaweza tukasema shida iko Wino tu, kumbe shida iko kwenye wilaya yako nzima. Unda tume ya kupitia shule zako zote ili tuone tatizo, alafu tuchukue hatua haraka.